Yaani amekuwa kama mbwa aliyeng'olewa meno. Yaani hapa tumeachiwa kusononeka, majanga chungu nzima. Hapo Sandra alipo sahii hatujui yuko wapi, na Saida naye pia hapo alipo hatujui pia yuwaza nini.
Ah, binamu.
Iwapo nitaleta mafanikio, basi siwezi kataa, siwezi.
Sasa basi, naomba tutafute mbinu kabambe ya kumsambaratisha Sergeant Paul.
Ah, kivipi? Hebu nipe ufafanuzi zaidi nijue una maana gani.
Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Jeraha, jeraha, jeraha la moyo. Jeraha hiyo jeraha, jeraha la moyo.
Mimi najuta hata kukusaidia wewe.
Usiseme hivyo, kwa sababu mimi pia ni mwanadamu na nahitaji kuwa huru kama wewe tu. Halafu hakuna mtu yeyote ambaye huomba mabaya yampate.
Ona sasa, huruma yangu imeniponza kabisa.
La hasha, bado haijakuponza, kwa sababu wewe umefanya uzalendo tu, yaani umefanya wema.
Uzalendo gani sasa? Uzalendo huu wa kufungiwa katika chumba hiki? Ona sasa, simu zetu zimechukuliwa na hatuna hata mawasiliano yoyote.
Sasa what next?
Ati what next? Sijui mimi ametupangia nini.
Hamna haja ya kujiumiza kichwa hapa. Kwa sasa tunafaa kuwa tukifikiria jinsi kabambe tutakavyo toroka hapa, maana hata wewe unajua siku hizi biashara ya kuuza viungo vya mwili imenoga hapa nchini kote.
Ah, bwana usinitie tumbo joto tena. Hivi unamaanisha huu ndo utakuwa mwisho wetu hapa duniani?
Hapana, simaanishi hivyo, ila moyo huwa kama kaburi ambao umefunikwa kabisa na hauwezi kujua kamwe siri iliyoko huko ndani.
Kwa hiyo hivi unamaanisha sisi kuwekwa hapa ndani kuna njama fiche?
Kwa mtazamo wangu, naona kuna ajenda fiche, kwa sababu kwa nini alitufungia hapa?
Na isitoshe, endapo Sandra ataendelea kuwa huru, basi mimi huenda nipatikane na kosa la jinai na hata sababishe kabisa mimi ni nyongwe. Hebu kumbuka, Sandra nilimshika akiwa na begi ambalo limejaa tele mihadarati ambayo ina thamani ya mamilioni ya pesa.
Kwa hiyo ina maana Sandra anahusika moja kwa moja na uuzaji wa madawa ya kulevya?
Hapana, wala mimi sina maana hiyo, lakini hiyo bila shaka umshikae na ngozi, yeye ndo mwizi bana.
Hapana, Hapo naona umtendee haki, maana bagi si lake. Hivi hivi wewe upite njiani ukote pesa, itakuwa wewe ni mwizi kweli?
Sasa kwa nini wewe usiokote kama wewe sio mwizi?
Hapana, hapana, haiwezekani muue Sandra mimi nikiangalia. Heri kufa kuliko kuishi kwenye nchi ya ufidhuli namna hii.
Nisikize wewe Chacha, mimi sikukuita hapa kukubembeleza, sawa? Unasikia? Na kama unahitaji usalama wako, usitume ile ripoti kwa Inspector General.
Na sasa itakuwaje? Na kama alisema leo ni mwisho, iko imefika.
Sikia nikwambie wewe, hiyo yote niachie mimi, sawa? Na kuanzia leo hii uachane na hiyo story kabisa.
Na nenda ofisini umuone.
Alafu pia usikie, sasa hivi kutoka hapa nenda paka ofisini umuone Sergeant Muna, umwambie unahitaji emergency leave, na isiishie hapo tu, umesikia? Wewe mwenyewe ujiokote na utorokee mbali kabisa. Na katika mizunguko yangu nikikupata unaongelea kuhusu Sandra, basi ole wako, kwa maana utakuwa unahatarisha maziko yako.
Lakini
Mimi hapa sihitaji ushauri wako kabisa, umesikia? Na kama unahitaji usalama wako, wewe jiokote na uende ufanye kile nimekwambia. Chacha, kama ndovu tunawaangusha, itakuwa wewe. Hebu kwenda zako huko. Watu wengine bado, yaani uko na dili zako, wanakuja kuletea stress.
Jamani, kutoroka tatizo ndo kulitatua kweli ama nkuliongeza? Inaonekana hivi vita ni vya kiakili bali si vya kimwili. Ole wako Sergeant Paul, ole wako. Mimi nitafanya juu chini nihakikishe nimekumaliza Sergeant Paul, na uovu wako wote utaonekana wazi.
Kabisa. Mimi naona ni vyema kabisa tutafute mbinu ya kujinasua hapa. Manake bila ya kutafuta mbinu ya kutoroka hapa nauona umauti kabisa.
Hivyo. Alafu hata juzi tu kuna miili ya vijana umri wetu tu ilipatikana imerushwa kwa shimo, na daktari alipofanya uchunguzi alisema kuwa ilipatikana haina viungo vingine vya mwili kama maini, figo na hata sehemu zao za siri.
Usiniuzie uoga bwana. Ama basi tupige kelele, huenda majirani watasikia.
Eti kelele. Kumbuka hii nyumba iko katikati ya msitu mkubwa. Hivyo sasa unaona kama kuna mtu wa kutusikia?
Hofu kuu, unajua hofu kubwa nilionayo mimi ni kupoteza kazi, kwa kuwa imepita majuma mawili sasa toka nijipate kwa huu mtego wa mshenzi Sergeant Paul.
Hapa mimi naona kilichobaki ni kumwomba Mwenyezi Mungu tu ili aweze kutuokoa kutokana na huu mshenzi.
Hapa unajua nini? Mi nahisi nacheza karata isiyokuwa yangu, kwa sababu Sergeant Paul anaona mimi nimeanza kuingilia rada zake. Ona sasa, nataka kuuawa kisa ni wewe.
Mimi sioni kama ni kweli, na ukweli ndio huu. Mimi naona kama Sergeant Paul anataka kututumia kama daraja ili ajinufaishe yeye mwenyewe, kwa sababu mimi najaribu kufikiria, naona ule mzigo utakuwa ni wa thamani Kubwa sana. Na ili yeye abaki akijinufaisha nao, lazima aweze kutuondoa sisi.
Ila kwa kweli naona huenda usemao ni kweli, kwa sababu Bwana Sango mwenyewe alimkabidhi Sila mzigo ule aufikishe kwa bwenyenye fulani, ila sijui ilifikaje mpaka mzigo ule Sergeant Paul akaupata.
Lakini hata mimi natafuta jawabu nakosa, kwa sababu sijui ilifanyika nini nikajipata kwa hili janga la vuta nikuvute. Na kusema kweli, huyu Sergeant Paul ana silaha kubwa, na tusipokuwa makini hapa huenda akatuangamiza.
Unasema kuhusu yeye kuwa mshindi? Shida sio yeye kuwa mshindi. Hivi unafikiri kama yeye atashinda au endapo yeye atashinda, sisi tutakuwa wapi?
Bila shaka tutakuwa ahera. Na Sergeant Paul kuwa mshindi anaweza kutuondosha duniani, ile upoteze ushahidi kabisa.
Na mbona nini? Mbona nakosa kunielewa?
Hivi Bwana Chief, zile pesa za damu za Kajitulizeni zilienda wapi?
Ah, madam, hilo swala ulizia serikali kuu.
Leo hii niulizie serikali kuu. Serikali kuu na sisi ni wapi na wapi? Kama si wewe na Bwana Kapombe mliiba hizo pesa.
Ah, Madam Chief, hizo ni propaganda tu. Mimi kama bwana chief napenda kazi yangu, na hapa kwangu ufisadi marufuku.
Bwana Chief, wewe unadhani kila kitu mnafanya hao wananchi hawaoni? Sikiza Bwana Chief, habari zote tuko nazo na kila kitu ninachokuambia uniamini.
Najua hutanielewa Madam Chief, lakini tuachane na hiyo. Naomba tutafute suluhu ya hivi visa ambavyo vimetokea karibuni, kama vya hawa vijana wanaojiita Wakali Kwanza wanaokatakata watu mitaani, kina Forty Brothers, Jeshi Camp. Hili fumbo lahitaji ufumbuzi.
Ala, ndio sasa linataka ufumbuzi. Kati ya mlo na usalama, kati ya hizo mbili, lipi muhimu?
Ama wewe na Sergeant Paul kuna vile mnajuana kwa vilemba. Yeah. Maana ni kosa gani tulilofanya ambao tunastahili adhabu hii?
Jamani, mpaka tena imefika hapo? La, mimi sijuani na Sergeant Paul kabisa, kwa sababu hata mimi najaribu kuwaza kwa nini tukajipata kwa hali tata kama hii. Halafu sasa ukizingatia hata tushajua kwamba ule mzigo si wa Sergeant Paul.
Hatuwezi kubali kirahisi hivi. Lazima Sergeant Paul alipie gharama.
Mimi nisikiliza,
Nisikilize nini?
najua kuwa moyo wataka, lakini mwili hafifu. Hebu ona, hatuna hata silaha yoyote ya vita.
Lakini akili tunazo. Ah, mwanzo nimepata wazo.
Wazo gani hilo?
Unaona nini? Sergeant Paul pindi akirudi tena hivi, eh? Wewe jifanye tu unampa maneno mazuri, ujifanye kana kwamba unamkumbatia, alafu uchukue ile bastola yake unipe na mimi nitatumia kumuua.
Ah, nimeona hii wazo umekuwa nalo kwa muda mrefu sasa. I think it's a brilliant idea. Twende nalo.
Sasa Amini, mimi naona ishakuwa jioni. Tutalala wapi na hapa hata hakuna mattress?
Wewe nawe, mimi nikuulize. Badala useme tutakula nini, wewe unasema tutalala wapi? Ah? Kweli? Hivi toka lini maiti akachagua jeneza la kubebewa?
We, hata usinikumbushe. Yaani pale wakati yule nyang'au alipiga ile risasi, mimi nilijipata nimejishutia na kujikojolea, yaani hata bila kujua.
Usiambiwe. Mimi nilijikuta tu nikijishutia shutia bila break. Na hapo nikajua mimi tayari kwisha nishakufa. Ila ashukuriwe Mungu bana kwa kutunusuru kwa kifo kwa kweli.
Ah, we usicheke lakini. We, yaani hata usiseme. Kumbe wanaume pia ni waoga kama fisi. Nilidhani ukiwa mwanaume huogopi.
Wewe una mchezo sana. Mtoto wa bunduki na mwanaume. Hivi unajua kule ile ni kama pamba tu na moto. Ile inaitwa Mbinguni Express bwana.
We, cheka lakini.
Eti lakini nini sasa?
Lakini tutalala wapi?
Unajua bana, iangukavyo ndivyo itakavyochinjwa. Tutalala hapa.
Ni sawa basi. Aya, chagua. Wewe utalala upande upi?
Nitalala utakapolala.
Wewe hebu acha mchezo bana.
Sasa rumu yenyewe ndogo hii, unataka tuigawanye mapande sasa. Sasa wewe lala huko, mimi nitalala huko.
Haswa sasa hapo umesema. Lakini
Je, wajua kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa mapishi. Ikiwa najua ya kuwa likinyelewa halikatwi.
Hilo nalielewa. Una la ziada uniambie?
La ziada ni kuwa nilipokea simu kutoka mamlaka ya juu na ikasema inatupasa sisi, inafaa tuchangie pakubwa kuwafichua wahalifu.
Hivyo sasa tufanyeje? Maana wewe ndio umekuwa mwiba wa kila kitu.
Ah, madam, usijaribu kunisukumia lawama please.
Kwa hivyo ni swala la usalama, ndio maana ukaamua unihusishe. Na mbona kama ni mambo na pesa za umma unafanya mambo yako kichini?
Sikiza Madam Chief, hapa naomba tusahau tofauti zilizoko kati yetu na tujaribu kutatua matatizo yaliyoko mbele yetu.
Ni mara ngapi misaada imetumwa kwako na unazizuia? Na ni pesa ngapi ya miradi ya serikali umeziweka mfukoni mwako, huku ukiacha wananchi wakihangaika?
Ndio maana nikatangulia kusema likinyelewa halikatwi. Hebu tazama, hatima ya wananchi iko mikononi mwako na wana haki ya kupata huduma serikali yetu.
Leo hii ndio umejua wana haki. Na mbona?
Wewe unajifanya maarufu, si ndio? Acha nikumalize leo.